Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Juni 24 mwaka 2023. Somo la leo linasema Mhukumu wa Dunia Yote. Hili ni somo lililojengeka katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 na ile aya ya 27. Neno la Mungu linasema, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Shauku ya kina kabisa inayodhihirishwa miongoni mwa wanadamu katika maamuzi ya mahakama za dunia huwakilisha ila kidogo sana shauku ile inayodhihirishwa katika nyua za mbinguni, wakati majina yaliyoingizwa katika kitabu cha uzima yanapopita kwa ajili ya kuchunguzwa mbele ya mhukumu wa dunia yote. Mtetezi wa kiungu anawasilisha ombi kwamba wote ambao wameshinda kwa njia ya imani katika damu yake wasamehewe dhambi zao, kwamba warejeshwe katika makao yao ya Edeni na kutazamwa kuwa warithi pamoja naye kwenye mamlaka ya kwanza. Mika sura ya 4 na ile aya ya 8. Shetani katika jitihada zake za kudanganya na kuwajaribu jamii yetu alikuwa amekusudia kuzuia mpango wa kiungu katika uumbaji wa mwanadamu. Lakini Kristo sasa anatoa hoja kwamba mpango huu utekelezwe kana kwamba mwanadamu hajawahi kuanguka kamwe. Anaomba kwa ajili ya watu wake, si tu msamaha na kuhesabiwa haki kikamilifu kabisa, bali sehemu katika utukufu wake na nafasi katika kiti chake cha enzi. Wakati Yesu anasihi kwa ajili ya raia wa neema yake, Shetani anawashtaki mbele za Mungu kuwa ni wenye dhambi. Yule mdanganyifu mkuu amejitahidi kuwaongoza kwenye mashaka na kuwafanya wapoteze imani kwa Mungu, wajitenge na upendo wake na kuvunja sheria yake. Sasa anaelekeza kwenye kumbukumbu ya maisha yao, kwenye kasoro za tabia, kutokufanana na Kristo ambavyo vimemvunjia heshima mkombozi wao kwa dhambi zote ambazo amewajaribu wapate kuzitenda. Na kwa sababu ya dhambi hizi anadai kuwa wao ni raia wake. Yesu hatoi udhuru kuhusu dhambi zao, bali anaonesha toba na imani yao, na kwa kudai msamaha kwa ajili yao anainua mikono yake iliyojeruhiwa mbele ya Baba na malaika watakatifu akisema, ninawajua kwa jina, nimewachora katika viganja vya mikono yangu. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Zaburi ya 51 aya 17. Na kwa mshtaki wa watu wake anatangaza hivi, Bwana na akukemee, e Shetani, hata Bwana aliyeichagua Yerusalemu akukemee. Zekaria 3 aya ya 2. Kristo atawavika waaminifu wake kwa haki yake mwenyewe ili apate kuwawasilisha kwa Baba yake, kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo. Waefeso 5 aya 27. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ikiwa Kristo yuko upande wangu katika hukumu, kwa nini wakati mwingine ninaiogopa? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.